אנחנו בתוך מאבק שבו אנחנו גוברים על אויבינו, ואנחנו צריכים להשמיד את הציר האיראני. וזה בכוחנו. זה מה שעומד לפנינו בשנה הקרובה, שיכולה להיות שנה היסטורית לביטחון ישראל.
Leo Septemba 22 mwaka 2025, habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka mjini Tel Aviv ambako Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametoa kauli nzito kuhusu hali ya usalama wa taifa hilo. Katika kikao kilichofanyika kwenye makao makuu ya kijeshi cha Kirya, Netanyahu alikutana na Waziri wa Ulinzi Yisrael pamoja na Mkuu wa Majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir. Lengo kuu la mkutano huo lilikuwa ni kujadili changamoto mbalimbali za kiusalama zinazolikabili taifa hilo, lakini pamoja na kuweka mikakati mipya ya kijeshi. Netanyahu amesisitiza kuwa Israeli iko kwenye mapambano ya kihistoria kwa ajili ya usalama wa taifa lao. Akaongeza kuwa moja ya malengo makuu ni kuvunja kabisa mhimili wa ushawishi wa Irani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Katika hotuba yake, Netanyahu amewapongeza wanajeshi wa Israeli kwa ushujaa, kujitolea na mafanikio yao licha ya mashaka kutoka kwa wakosoaji, akisema kuwa kizazi hiki kimeonyesha uwezo mkubwa wa kupigana na kustahimili maumivu ya vita. Netanyahu ameongeza kuwa serikali yake imedhamiria kufanikisha malengo yote ya vita, si tu kwa kumaliza Hamas bali kuhakikisha kuwa ukanda wa Gaza hautakuwa tena chanzo cha tishio kwa usalama wa Israeli. Katika kuhitimisha, alituma ujumbe wa mshikamano kwa taifa lake akisema kuwa mwaka huu uwe wa usalama, ushindi na umoja. Heri ya mwaka mpya kwa taifa hilo. Hii ni Mwananchi Digital, usisahau kusubscribe kwa habari kemkem za ndani na nje ya taifa la Tanzania. Tafadhali like, comment na share video hii. Baki nasi.
אחדות, ובכל הרגעים נחישות. אז שתהיה זו שנה של ביטחון, ניצחון ואחדות. שנה טובה.